Alama Media.
Mimi najenga hapa, nimeajiri watu hapa, kuna vyombo vya media viko hapa, natumia Tanzania. Maana yake mimi ni mzalendo namba moja. Mawazo yangu yanatakiwa kusifiwa na kuheshimiwa pia. Jambo lingine pia, hata hiyo ya ndani nafanya. Hata ukiingia kwenye WhatsApp yangu, nina mzigo nimeagiza pale Manyara. Unakwenda Kongo pia wa vitunguu saumu. Kwa hata Watanzania ninawaungisha. Hata Mbeya nimeagiza mzigo naenda. Lakini kuna swali ya kuuliza mdogo wangu hapa, unauzaje mawazo? Wapenzi wa Tanzania, tunapozungumza fursa leo tunasema kesho yetu, leo nani, taifa letu
Kesho yetu.
Watu wengi hawajui maana ya kesho. Kaka, watu wanasoma wanatazama leo, ukiwaambia kusubiri hawataki kusubiri. Tunaposema tunauza mawazo, wazo ni nini? Ni ile idea inayotengeneza mtu mwingine kupata faida au mimi kupata faida. Leo hii mimi sitaki kulaumu kuhusu fedha. Kaka panadhani atakuwa shahidi na watu wengine mtakuwa mashahidi. Fedha ziko nyingi. Ukienda hapa halmashauri pana mamilioni ya fedha zimekaa pale, zinamaliza mwaka zinarudi tena serikalini, zinamaliza mwaka zinarudi tena serikalini. Hazitoki, sio kwa sababu hawataki kuwapa watu, ni kwa sababu mawazo yanayozalisha zile fedha hazipo. Ukiona huna wazo linalozalisha fedha, unakuja tunakutengenezea wazo linaloweza kukutengenezea fedha, kwamba hapa ukiuza hiki tunakupa mchanganuo mzuri. Ndio maana hata benki ukienda kukopa fedha wanakuambia tupe mchanganuo.
Asante. Asante sana. Mimi kwa kufunga tu, ndani ya nchi yetu tuna uwezo wa kufanya vitu vingi. Kinachotutesa kwa vijana wengi ni mambo mawili au matatu. Jambo la kwanza linalotuponza ni uthubutu. Kuthubutu kufanya. Sema mtu anakupigia story fulani kawa tajiri kwa sababu alianza kwa kuuza karanga. Juzi kati Shabiby kasema story yake kwamba akiwa na miaka 21 alikuwa na basi 5 sijui. Sasa hivi ni bilionea wa mabasi, na utajiri wake hakuokota. Alikuwa mkulima, aliuza karanga, akajinyima. Story tunapata nyingi tu. Lakini ukikaa na kijana mwenzako akwambia, sasa hii inawezekanaje? Inawezekanaje ndio mchawi, kwa sababu inawezekanaje ni kinyume cha uthubutu. Thubutu kufanya, utafika. Kinachotutesa vijana wengi namba mbili ni uvumilivu. Tunapenda matokeo ya haraka kuliko kupitia mchakato. Na katika mchakato kuna kufeli. Kufeli ni kuto kufanikisha lile jambo, lakini ni funzo, kwa sababu kilichokufanya ushindwe hutokirudia tena. Kwa hiyo umepata elimu kwa njia ngumu ya kupoteza jambo fulani, lakini umepata upande wa pili wa kujifunza zaidi. Kwa hiyo hapa hapa Tunduma tunaweza kufanya vingi, lakini tukiruka boda, kama unaibiwa, unatapeliwa, jiulize swali. Kwa hiyo watu wote wanaopitisha mizigo kwenda nje wanatapeliwa? Majibu ni hapana. Zipo njia sahihi wanazitumia. Tafuta taarifa sahihi katika ufanyaji wa biashara yako. Tunashindwa kuendelea kwa sababu hatuna taarifa sahihi, hatujishughulishi kupata taarifa sahihi. Kwa hiyo ni muhimu kwetu sisi kama Wanasongwe au kama vijana, kabla ya kuliendea jambo, pia kujiridhisha kupata taarifa sahihi ili ziweze kusaidia. Kwa hiyo hayo mambo matatu niliona ni muhimu sana kuweza kuyajibu. Lakini TIKE ina wajibu kupitia viongozi wake wa wilaya, kupitia viongozi wa kata, kupitia viongozi wake wa mkoa, Kuandaa makongamano, kuandaa warsha, kuandaa semina, kwa sababu wapo mama zetu na vijana wenzetu wanakwenda halmashauri, wanapewa mkopo. Anachukua mkopo wa halmashauri, cha kwanza anachofanya kama ni kijana anaongeza demu au anaongeza mke, kwa sababu kapata hela, anaamini ni ya bure, alafu kesho na kesho kutwa anatakiwa kwenda kuilipa. Si tunaelewana hapo? Kwa mtu anakopa akiwa hajui anataka kwenda kufanyia nini. Kwa ni muhimu kupata elimu ya ujasiriamali, kujua biashara unayotaka kwenda kuifanya kabla ya kuchukua mkopo, ili uende kuchukua mkopo kajielekeze kwenye jambo lile ambalo umefanyaje. Kuna mtu ukijiona wewe kama kuna soda kwenye friji, ziko soda 5 kwenye friji, ukiona unatoka nje, ukirudi ndani unazichungulia, unafungua ile zile soda bado zipo, zimepoa hazijapoa, ujue una shida. Ujue una nini? Una shida. Yaani unakatisha, ukienda hivi, umefika mtaa wa pili unasema lakini kuna ile moja haijakaa vizuri, tu nikaiweke vizuri. Unakwenda unazigeuza geuza kwenye friji, zikiwa ndani ya friji zote zitapata baridi. Kwa hiyo unatakiwa uwe mvumilivu, uwe mstahamilivu, lakini lazima ukubali kama kijana, lazima kwenye kufikia mafanikio utapitia mchakato. Mimi niwashukuru sana, naomba nipate neno moja moja la kuwaaga ndugu zetu, neno moja tu la kuaga, ili akiondoka aseme nilipata neno kutoka kwa dada Upendo, nilipata neno kutoka kwa brother Eli au kwa mzee wangu. Neno moja tu la kuagia. Karibu.
Asante kwa nafasi. Asante kwa nafasi ya upendeleo ambayo nimeipata. Mimi nashukuru kuwepo mahali hapa kujifunza. Kitu ambacho mimi natamani kukiacha kwa kijana wa Kitanzania, kijana mzalendo, kijana ambaye unatamani kuwa na kesho kubwa yenye matokeo. Mimi kitu ninachokiacha kwetu kama vijana, tutafute maarifa, tuache uvivu. Yaani vijana wengi hatutaki kusoma vitabu na maarifa yako ndani ya vitabu. Kwa tusome, lakini kitu kingine tujifunze kukaa chini ya watu waliofanikiwa. Tukijifunza kukaa chini ya watu waliofanikiwa, watatupa siri za kufanikiwa kwao. Kinachotukwamisha wengi ni nini? Tunataka tu tuone ana hela, lakini hatutaki kujua kwamba alipitia hatua zipi akapata hizo hela. Kwa tutafute tu maarifa, tusome vitabu sana. Wengi tunasoma sana mitandaoni story ambazo hazituzalishi chochote. Tuhamishe sasa hiyo nguvu, tusome vitabu, tusome hata vitabu vingi vimeandikwa kama hicho hapo. Ukisoma huko utapata maarifa. Tukipata maarifa tutakuwa vijana wenye kesho inayosemeka kwa kizazi kinachokuja kwetu. Mimi nashukuru kwa nafasi hiyo.
Asante. Asante dada Upendo. Mzee wangu karibu.
Moja tu naomba kuwaachia wajukuu zangu. Ni moja tu. Najua kweli wanasema wakati ukifika kuna mambo mengi vijana yanawasumbua. Na hayo mimi naomba niseme tu angalau naweza kwa kiasi kwa muda mfupi kidogo. La kwanza mheshimiwa, naomba kwanza nitamke kidogo kwa kizungu moja tu neno. Kwenye mitandao vijana wetu hawa, Nataka nitamke maneno mawili tu kwa kizungu. La kwanza, hawaishi ukiona tu wanaacha hata shughuli, wana elimu nzuri, maarifa mizuri, lakini waache ule muda mwingi wa kuchukua. Kuna maneno anasema mbuzi ya Yanga. Kwa hapa Tunduma kuna maneno akutawe mbuzi ya Landa, Yanga anachukulia muda sana. Mimi naomba kwa hayo mpunguze wajukuu wangu, wajukuu zangu kwa yale maneno kuti muda wote mmekalia kwa mitandao mbuzi ya Yanga. Tuyaache maarifa hayo mliyopata. Ukikaa kama mjukuu wangu anavyosema, kaa na waliofanikiwa. Sio kwamba ndio anakugawia mmoja. Chukua mawazo kama haya kwa ndugu yangu anavyosema, tuachane na hayo, kwa sababu kwa hayo yanapelekea wajukuu zangu mnachukua mimba za utotoni. Hilo yatakuwa yamekupoteza uelekeo wa maisha. Baada ya kusema hayo, mimi sina mengi zaidi, ndio nawaachia hayo. Mjitahidi kujizuia kula bata kabla hujafika mafanikio.
Mjitahidi kujizuia kula bata kabla hujafika nini?
Asante babu kwa usia na neno tamu. Brother Eli, karibu dakta.
Kabla sijaaga, ndugu zangu, kuna vitabu viwili hivi hapa. Hivi vitabu kimoja kinaitwa Kabla Hujapata Unachokitaka, Kitaka Unachokipata, lakini hiki kingine kinaitwa Utalii wa Fikra. Vitabu hivi vimeandikwa kwa utafiti na weledi mkubwa, vinahusiana na falsafa za maisha. Ndani ya kitabu hiki kimeandikwa kitu kimoja kinaitwa Dunia ni Dunia ya Mabingwa. Kila mtu duniani ni bingwa. Wanawake ni mabingwa, wanaume ni mabingwa, viongozi ni mabingwa, na kila mtu ni bingwa. Ila kila mtu ni bingwa kwenye jambo lake. Kama wewe ni bingwa wa kucheza, mwingine ni bingwa wa kuimba, mwingine ni bingwa wa kutawala, mwingine ni bingwa wa kuuza, mwingine ni bingwa wa kulima, mwingine ni bingwa wa kuongea, mwingine ni bingwa wa kuchekesha. Sasa usitake kuwa bingwa wa kwenye ufalme wa mwenzako, tafuta ubingwa kwenye jambo lako. Ndani ya vitabu hivi kwenye kila familia ya Watanzania ukipata kubahatika kupata kumiliki kitabu kimoja, uchumi wa familia umesimama. Naomba vinauzwa shilingi 25,000, lakini kwa leo vitauzwa kwa ofa, viko pale nje kwa shilingi 10,000 tu kwa kimoja. Mimi kama kijana mwenzenu na kama Mtanzania mwenzenu, fursa hii ambayo imetukutanisha hapa, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya serikali yetu, utawala wetu, amani yetu. Kitu pekee ambacho nataka kusema kwetu sisi, amani tulionayo Watanzania ni mtaji mkubwa kuliko tunavyofikiria. Watu wengi hawaelewi faida ya amani. Kila mwenye jukumu la kulinda amani alinde kwa namna anavyoweza. Kama ni kiongozi kwenye nafasi yako, kama ni mfanyabiashara, asiwepo mtu wa kutafuta maslahi binafsi akatuharibia wengine tukashindwa kuuza mawazo. Duka langu la kuuza mawazo linapatikana benki ya NBC pale nyuma, utakuta pameandikwa Alama. Linapatikana kuanzia siku zote za kazi, Jumatatu mpaka Ijumaa na Jumamosi pia tunakuwepo kwa sababu Jumapili. Ukitaka mchanganuo na wazo lolote la biashara, njoo pale, linauzwa kwa bei nafuu. Asanteni sana.
Asante, asante sana. Namba ya simu?
Namba ya simu ya mkurugenzi ni 0754, na maanisha 0754 39 35 03. Namba ya meneja ni 0784 0784 21 22 34. Ukipiga unauziwa hata ukiwa mbali huko huko yanakufikia, biashara inafanyika. Asante.
Asante sana. Mimi niwashukuru. Naomba jamani tuwapigie makofi na tafadhali niombe mrejee kuketi. Tunawashukuru kwa kuwa nanyi kwa muda wenu mzuri kweli kweli, na tumejifunza mengi kutoka kwenu. Ningeiomba timu ya mkoa iliyofanya maandalizi ya makochi, kazi yake imekamilika, niombe tuyaondoe hapa jukwaani. DJ, naomba burudani fupi. Brother Crispin Mgisha, tafadhali ujiandae kuja kupanda hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya digital platform za TK Movement.
Taifa letu nyumbani kwetu.